Naam, uhali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania? Tunayo taarifa kutoka uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Taarifa hiyo inasema kwamba Young Africans rasmi wameweza kuachana na Saido Ntibazonkiza. Sasa taarifa iliyotumishwa kwa wanahabari tunaisoma kwa nukuu kama ifuatavyo. Uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club unapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchezaji wetu Saidi Ntibazonkiza kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Young Africans. Saidi Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake wa utumishi leo tarehe 30 mwezi wa 5 2022 aliotumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Young Africans tunashukuru sana Ntibazonkiza kwa kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila laheri na mafanikio katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Young Africans. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans leo tarehe 30 mwezi wa 5 2022. Hiyo ndo taarifa tulionayo baada ya Young Africans kumsuspend Ambundo na Ntibazonkiza. Sasa Ntibazonkiza bye bye, lakini amefanya makubwa tunafahamu kwenye soka la Tanzania, hasa kwa wananchi hapo. All in all, kila laheri Ntibazonkiza. Kama BMTV Tanzania tunakutakia kila laheri.